Na mvua, lakini bado historia hujengwa katika mazingira magumu.
Amen.
Tunasikia fahari kwamba ni sehemu ya historia ya neno la Mungu, kwamba tunalo shtaka linalo tuambia kwamba hatuna haki ya kuabudu, sababu katika mahojiano na maswali yaliyoulizwa kwamba tuna kosa lolote katika jamii, hapana, lakini mnavunja sheria za nchi.
Mimi mrefu.
Uelewa ni kwamba sheria za nchi ni kukosea. Sheria kazi yake inalinda usikosee, sio inalinda ufanye ama ufanye. Ukifanya vibaya, ukifanya vizuri, inakulinda ili usiendelee kufanya hayo, ama inakuzuia ama inakuwekea ugumu kwa hapa na pale. Sasa kwa ufupi, tuko kwenye mvua, lakini tumeambiwa tunayo kesi ya kujibu. Kwa maana nyingine, litegemewe lolote, na kama nilivyosema, hatuko hapa kutafuta ushindi wa aina yoyote, kwa sababu tushashindwa kitambo.
Kabisa kabisa.
Kwa aliye na masilahi na kesi hii, mipango aliyokuwa amepanga, ushindi alishapata kitambo. Haya anayojaribu kuyafanya pengine ni kukamilisha yale ambayo ndio yalikuwa kwenye mipango ya ile furaha aliyokuwa ameikusudia, lakini mimi ninachojua kwamba sina hatia na kazi niliyofanya ya kuhubiri, kuachisha watu pombe, kuachisha watu bangi, kuachisha watu kahaba, lakini pia kumwomba Mungu muumba wa vyote na muumba wa yote. Kwangu mimi sisikii kujuta kwa sababu ya hatua yoyote itakayotokea. Kwa hiyo, kwa sababu ya mvua na mazingira haya, sio sababu tuongee kwa muda mrefu, seme tu kabisa kwamba hii ni sehemu ya historia katika zile historia ambazo zitasomwa na vizazi na vizazi vya ukombozi.
Amen.
Lakini pia huu ni mwanzo pengine wa watu wengine kuja kuweka sawa baadhi ya mambo yasiyo sawa, kwa sababu Yesu alisema ikiwa imetendeka hivi kwa mti mbichi, itakuwaje kwa miti mikavu?
Amen.
Ikiwa imetendeka hivi kwa Mbarikiwa ambaye ushahidi wa maisha yenye ufanisi kwa watu uko wazi, itakuwaje kwa watu wengine ambao haijulikani hata wanafanya nini duniani? Kwa vyote vile maumivu, uonezi utazidi kuwa mkubwa katika jamii. Pengine hii ni mwanzo wa watu wengine kuanza kuona uwezekano wa kuweka sawa baadhi ya mambo. Mimi hii nachochea tu ili watu wengine waje wafikie mageuzi hayo yaliyokusudiwa. Mimi nishashindwa kitambo kwa sababu ya kile kilichopelekea kutokuwepo kwa mwanangu kwa muda, lakini naamini Mungu ana makusudi na yote haya. Anatengeneza njia ya wokovu ambao utakuwa na manufaa kwa Tanzania, kwa Afrika na kwa dunia, hasa kwa watu wa Mungu.
Amen.
Hii ni sauti ya mtu aliyetoka nyikani, sema itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tazama, heri mtu yule ambaye atafiwa, atateswa, atafungwa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa apate kupumzika baada ya taabu zake. Tazama, Bwana yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha. Amen.